Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Thank you, Pastor Solomon.
Thank you very much. You're most welcome, Jason.
We're grateful for you. I'd like also to thank Bishop Kaganga and Mama Bishop for allowing me to come today.
Napenda nashukuru kwa ajili yako, lakini pia napenda nimshukuru Askofu Kaganga na Mama Askofu kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama katika madhabahu hii siku hii ya leo.
And we're grateful for Pastor Solomon, Pastor Don, and the rest of the staff here at ZICC.
Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya Mchungaji Solomon, Mchungaji Professor Don na viongozi wote katika kanisa ZICC.
Our family and I have attended ZICC for 6 years now in the English service.
Mimi, familia yangu na mimi tumekuwepo katika kanisa ZICC katika ibada ya Kiingereza kwa miaka 6 hivi sasa.
You are our church family.
Yaani nyie ni kanisa letu la kifamilia.
And we are so grateful to be a part of this family here in Zanzibar.
Na tunashukuru sana kuweza kuwepo katika familia hii hapa Zanzibar.
So my name is Jason Baker,
Jina langu naitwa Jason Becker.
and my wife and our 3 kids, we are from the United States.
Mimi na mke wangu na watoto wetu watatu tunatokea Marekani.
And I'm going to tell you a little bit about us before I share this morning.
Nitakwambia ufupi kuhusiana na sisi kabla sijakushirikisha maneno ya Mungu.
So a long time ago, my wife and I, we met for the first time at university.
Kwa hiyo zamani sana mimi na mke wangu tulikutana hapo tukiwa chuoni.
We got married in the year 2007, and we had 3 kids after that.
Tulioana mwaka 2007 na tukawa na watoto watatu baada ya hapo.
I had a great job as an engineer,
Nilikuwa na kazi nzuri kama engineer
and we served in our local church.
na tulitumika katika kanisa letu la mahali.
I helped to lead worship,
Na nilikuwa naongoza sifa.
and my wife and I, we also helped to lead small groups in our church.
Na mke wangu pia alikuwa anaongoza vikundi vidogo vidogo kanisani.
In 2018, our youngest son, Leo, was getting ready to go to school.
Katika mwaka 2018 mtoto wetu mdogo Leo alikuwa anajiandaa kwenda shuleni.
And my wife realized that she would have no kids in the house because they would all be at school.
Kwa hiyo mke wangu akajua kwamba hatakuwa na mtoto yoyote nyumbani kwa sababu wote watakuwa wameenda shuleni.
And so we began to pray and ask God for what she should do with that extra time during the week.
Kwa hiyo tukaanza kumwomba Mungu na kumuuliza tutafanya nini na muda ule wa ziada ambao tumebakia nao katika juma hili, kila juma.
And it was in that season of prayer that we felt the Lord leading us to a change.
Na katika kipindi hicho cha maombi ndo tukamwona Mungu akatupeleka katika maeneo ya sehemu ya mabadiliko, hatua ya mabadiliko.
I remember sitting in my car one day outside of work,
Nakumbuka nikiwa nimeketi kwenye gari yangu siku moja baada ya kumaliza kazi,
and I was praying about this.
na nilikuwa naombea hili jambo,
And I felt like the Lord spoke to me.
na nikahisi kama Mungu amesema na mimi.
And he said, Jason,
Na akaniambia, Jason,
would you be willing to move your family to Africa?
je, utakuwa tayari kuweza kuondoka na familia yako kwenda Afrika?
And I would like to say that my first response was yes.
Na nataka nikwambie jibu langu la kwanza lilikuwa ni ndio.
But if I was honest, I actually had a lot of questions.
Lakini kama mimi nataka kuwa mwaminifu, nilikuwa na maswali mengi ndani yangu.
I told the Lord, Lord, we are happy here in the U.S.
Na nikamwambia Mungu, sisi tuko na furaha hapa Marekani, na
We are serving you here.
tunakutumikia hapa Marekani.
Why would we move around the world?
Kwa nini sasa tuende kutembea huko duniani?
Lord, don't you know we have 3 small children?
Mungu, je, hujui kwamba tuko na watoto wadogo watatu?
What would this look like for them?
Je, hii itaonekanaje kwa ajili yao?
And the Lord spoke to me again.
Na Mungu akasema na mimi tena,
In my entire life, this is the clearest I've heard the Lord's voice.
katika maisha yangu yote hii ndio pekee nimesikiliza sauti ya Mungu kwa umakini.
And the Lord said 4 words to me.
Na Mungu alisema maneno manne kwangu.
The Lord said, do you trust me?
Mungu akaniuliza, je, unaniamini mimi?
And then he spoke again, and he said, do you trust me with your kids?
Je, unaniamini mimi na watoto wako?
And so from that moment, we began to make plans to move to Africa.
Kwa tangia dakika hiyo tukaanza kuweka mikakati, mipango ya kuweza kuja Afrika.
We met our good friend Roger, who many of you know.
Tukakutana na rafiki yetu wa karibu sana anaitwa Roger, ambayo wengine wengi mnamjua.
And he told us about Zanzibar and the need for more English teachers at our English center.
Na akawaambia kuhusiana na Zanzibar na uhitaji wa walimu wa Kiingereza katika kile chuo chao cha Kiingereza kinaitwa Aslan.
And so we prayed, we asked the Lord for guidance.
Kwa tukamwomba Mungu na tukaomba mwongozo wa Mungu.
We talked to our good friends and our pastors.
Na tukaongea na marafiki zetu wa karibu na wachungaji wetu.
And we felt like this was where the Lord was leading our family.
Na tukahisi kwamba hapa ni mahali ambapo Mungu alikuwa anaongoza familia yetu.
And so in 2019, we moved here to Zanzibar and we joined the Aslan team.
Kwa hiyo mwaka 2019 tukaingia Zanzibar na tukaungana na Aslan team.
And we are so grateful to live here and to serve the Lord alongside you all.
Na tumekuwa na furaha kuweza kufika hapa na kumtumikia Mungu pamoja na nyinyi.
Amen.
Amen.
So this morning, the title of my message
Kwa hiyo asubuhi ya leo kichwa cha somo langu
is 4 words.
ni maneno manne.
I'm going to give you 4 words.
Nitakupa maneno manne.
The title of my message is
Kichwa cha somo langu ni
Turn,
geuka,
Surrender,
jikabidhi,
Trust,
amini.
and Believe.
Similar in Swahili, synonyms in Swahili. Haya ni maneno yanayofanana kwa Kiswahili.
We are together.
Tunaenda pamoja.
As many of you know, we are business people here in Zanzibar.
Kama nyewe wengi mnavyojua kwamba sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya biashara Zanzibar.
Our business is called Aslan Development Foundation.
Biashara yetu inaitwa Aslan Development Foundation.
And we primarily teach English to adults.
Na cha msingi tunafundisha Kiingereza kwa watu wazima.
Like many businesses here in Zanzibar, we have shirts that have our name on it.
Kama biashara nyingi hapa Zanzibar tuko na mashati ambayo yako na jina letu pale kwenye shati.
Have you seen this?
Je, umewahi kuziona hizo shati, t-shirt au shati ambazo zimeandikwa majina?
You've seen businesses that have the name of the business on the back?
Je, umewahi kuona biashara zozote ambazo ziko na majina kwenye nguo zao za kazi?
So we use these for our workers and also to sell to visitors.
Na tunatumia hizi kwa ajili ya wafanyakazi wetu na pia kuwauzia walio wageni.
Well, a couple weeks ago, we ran out of shirts. We had no more.
Na wiki chache zilizopita tukawa hatuna hizo t-shirt au shati.
And so I met with our managing director and discovered we didn't have the money to buy more.
Na nikaongea na kiongozi wetu pale kazini na nikaangalia, akaniambia kwamba hatuna pesa za kuweza kununua hizo nguo tena.
My wife and I, we talked, and we could not come up with a way to buy more shirts.
Kwa hiyo mimi na mke wangu tukaongea, lakini hatukupata jibu au suluhisho namna gani kununua shati nyingine.
We did not have any ideas, and we did not know what to do.
Tulikuwa hatuna mpango wowote na wazo lolote na hatukujua nini cha kufanya.
Have you ever been faced with a situation that seemed impossible?
Je, umewahi kutana katika mazingira ambayo kwako yanaonekanika kama hili haliwezekaniki kabisa?
Maybe in your business,
Yawezekana ni katika biashara yako, yawezekana ni katika ndoa yako,
or maybe in your marriage, or maybe in your ministry.
yawezekana ni katika huduma yako.
Have you ever faced a challenge where you could not see a solution?
Je, umewahi kukutana na changamoto ambapo hauoni suluhisho yoyote?
Well, today we're going to read a story about the disciples
Lakini leo tutakwenda kusoma hadithi ambayo inahusiana na wanafunzi.
where they faced an impossible situation.
Pale ambapo alikutana na changamoto ambayo kwao lilikuwa haiwezekaniki kabisa.
So let's turn to Mark chapter 6,
Twende katika kile kitabu cha Marko sura ya 6.
and we will start in verse 30.
Tutaanzia ule mstari wa 30. Marko 6 mstari wa 30 ndio tutaanzia hapo. Tutasoma Marko 6 mstari wa 30 hadi 34. Biblia inasema hivi: Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote waliyoyafanya na mambo yote waliyoyafundisha. 31. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwepo nafasi ya kula. 32. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. 33. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. 34. Naye aliposhuka mashuani, akaona makutano makuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji.
Akaanza kuwafundisha mambo mengi.
Asante. I know that we all have had days where we are busy and tired,
Najua kwamba sisi sote tumekuwa na siku ambapo tuko tumesongwa sana na tumechoka.
where when you get to the end of the day, you are physically, emotionally exhausted.
Inafikia katika hizo siku, unapofikia mwisho wa hizo siku unakuwa kimwili, kimawazo, we mwenyewe umechoka.
This is what the disciples were feeling after a long day of ministry.
Hivi ndio vile ambao wanafunzi walikuwa wakihisi baada ya siku ndefu ya huduma.
Physically, emotionally, spiritually, they were tired.
Yaani kimwili, kiroho, kihisia walikuwa wamechoka.
They even tried to get away to rest,
Walijaribu pia hata kutoka kwenda sehemu ili wakapumzike,
but the crowd continued to follow.
lakini ule umati ukaendelea kuwafuata.
Have you ever been in this situation?
Je, umewahi kuwa katika mazingira hayo?
Have you ever been exhausted physically and emotionally and spiritually,
Je, umewahi kuwa umechoka katika mwili wako, kimwili, kiroho, katika kila nyanja ya maisha yako,
and you weren't sure what to do?
na haukuwa na hakika ni kitu gani uweze kukifanya?
Sio ndio?
Ndio au hapana?
Has anyone ever climbed Mount Kilimanjaro?
Je, kuna mtu yeyote ambaye amejaribu kupanda mlima Kilimanjaro hapa?
Anyone?
Aliyewahi kujaribu hapa yeyote?
Okay, maybe one day.
Labda mmoja huyo.
I've never climbed Mount Kilimanjaro.
Mimi sijawahi kupanda mlima Kilimanjaro.
But a few years ago, my father and I decided to climb a large stone mountain in the U.S.
Lakini miaka kadhaa huko nyuma mimi na baba yangu tulijaribu kupanda mlima mmoja wa mawe tu huko Marekani.
This mountain is located in one of the most beautiful places in the world.
Na huu mlima uko katika sehemu nzuri sana yenye mandhari nzuri sana kuliko sehemu yoyote hapa ulimwenguni.
And in order to get to the bottom of the mountain, we first had to hike 12 kilometers uphill.
Yaani ili tuweze kufikia pale sehemu ya chini ya mlima tukapandisha kilima kidogo kwa kilomita 12.
The first few kilometers, we were feeling good.
Na kilomita chache tulikuwa tunajihisi vizuri.
We're thinking like, we got this. This is okay. This is easy.
Na tukasema kwa kilomita chache tulizotembea tukasema hii nyepesi tu, tulipotembea kilomita 1 tunaweza.
Yeah. But then after the fourth kilometer, the fifth kilometer, the sixth kilometer,
Baada ya kilomita 4, kilomita 5, kilomita 6 hadithi ikabadilika.
it started to get really hard.
Na ikaanza kuwa ni changamoto na ni ngumu.
After 6 hours of walking, we finally made it to the bottom of the mountain.
Baada ya kutembea masaa 6 ndo tukafikia chini tu ya huo mlima. Hatujapanda mlima, tumeufikia mwanzo wa mlima.
We made it, but we were tired.
Yaani tulifanikiwa kufika chini ya mlima lakini tulikuwa tumechoka, hatujapanda bado.
Then, in order to get to the top of the mountain,
Sasa ili kuweza kupanda juu ya huo mlima,
there were metal steps like a ladder that they had installed on the mountain.
ilikuwepo kama ngazi za chuma ambazo wameziweka kwenye ule mlima.
So for the next 2 hours, my father and I, we climbed these steps up the mountain.
Kwa masaa mawili mimi na baba yangu tukapanda hizi ngazi taratibu, tunaenda juu ya huo mlima.
When we reached the top, we were completely exhausted.
Yaani tulipofika mlimani tulikuwa hoi bin tabani.
Before we even stood up to look at the view, we laid down and we fell asleep.
Kabla ile kuweza kufurahia na kuangalia mandhari, tulipofika pale kwanza hatukufikiria wala cha mandhari wala nini, tukajimwaga chini tukalala.
Even though we were in one of the most beautiful places in the world, we could not enjoy it
Hata kama tulikuwepo mahali ambapo ni pazuri kuliko sehemu yoyote ulimwenguni, hatukuweza kufurahia
because we were completely exhausted.
kwa sababu tulikuwa tumechoka kabisa.
Have you ever felt this way?
Je, umewahi kuhisi kitu kama hiki?
Have you ever been exhausted physically, emotionally, and spiritually and not sure what to do?
Je, umewahi kuchoka katika kila eneo la maisha yako na usijue nini cha kuweza kufanya?
This is how the disciples were feeling.
Hivi ndivyo wanafunzi walikuwa wakihisi.
So let's read and see what they do.
Kwa hiyo naomba tusome ili tuweze kuangalia nini walichokifanya.
Let's start in verse 35 and read 35 and 36.
Tuende mstari wa 35 hadi 36. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. 36 inasema, waage watu hawa ili waende zao mashuani, mashambani na vijijini, kando kando wakajinunulie chakula.
The disciples were exhausted,
Wanafunzi walikuwa wamechoka,
just like I was at the top of that stone mountain.
kama mimi nilivyokuwa nimechoka pale juu ya mlima ule wa mawe.
And the problem was getting even worse.
Na tatizo lilikuwa linaendelea kuwa mbaya zaidi,
The crowds were hungry,
kwa sababu wale watu, ule umati ulikuwa una njaa
and there wasn't enough food.
na hakukuwa na chakula cha kutosha.
So what did the disciples do? What did they do?
Na je, wanafunzi walifanya kitu gani?
In verse 35,
Katika ule mstari wa 35
it says the disciples came to Jesus.
inasema wanafunzi walikwenda kwa Yesu.
They turned to Jesus and they brought their challenge to him.
Walimgeukia Yesu na kumpelekea changamoto zao.
And so the first thing that we learn this morning from this story
Kwa kitu cha kwanza ambacho tunakisoma asubuhi ya leo, tunakifunza asubuhi ya leo katika hadithi hii,
is that when we face a challenge, we need to turn to Jesus.
ni kwamba kila wakati tunapokutana na changamoto lazima tumgeukia Yesu.
When you face a challenge, what do you do?
Je, wewe ukikutana na changamoto unafanya kitu gani?
I want you to think, what do you do when you face a challenge in life?
Je, unafanya kitu gani unapokutana na changamoto katika maisha yako?
Who do you turn to?
Unamgeukia nani?
Maybe we would all say, I would turn to Jesus.
Je, yawezekana sisi sote tukasema mimi nitamgeukia Yesu.
But I want you to really think.
Lakini mimi nataka wewe uweze kufikiria zaidi.
When you face an impossible situation or are overwhelmed,
Je, unapokutana na changamoto ambayo imekuzidi, unafanya kitu gani?
what do you do? Do you seek the advice of family or friends?
Je, unatafuta ushauri wa familia au marafiki?
Do you start to think and make a plan in your own head?
Je, unaanza kufikiria na kuweza kutengeneza mpango katika kichwa chako?
Do you rely on your own wisdom or your own strength?
Je, unategemea akili zako na ufahamu wako au na nguvu zako wewe mwenyewe?
Or maybe you withdraw and you want to be alone.
Au saa nyingine sisi wengine tunapendaga kujitenga na kutaka kuwa peke yako.
Many of these things are not bad things.
Hivi vitu vingi vya namna hii sio vibaya.
It's not bad to seek wisdom from friends or family.
Sio vibaya kutafuta ushauri kutoka marafiki na familia.
Even in Proverbs, Proverbs chapter 15,
Hata ukisoma katika kile kitabu cha Mithali 15,
verse 22,
Mithali 15 mstari wa 22. 15:22, Biblia inasema hivi: pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa mashauri huthibitika.
seeking wisdom from others is a good thing.
Kutafuta ushauri kwa watu wengine ni kitu kizuri.
But if we only seek wisdom from others and not from God, we are missing out.
Lakini kama tunatafuta ushauri kwa watu pekee na wala hatumuhusishi Mungu, basi kuna kitu ambacho tutakikosa.
I want to read another verse out of 1 Corinthians
Nataka nisome mstari mwingine kutoka katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza,
chapter 1, verse 25.
sura ya kwanza mstari wa 25. Biblia inasema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Why do we not turn to Jesus when we face challenges?
Ni kwa nini hatumgeukii Bwana Yesu tunapokutana na changamoto?
For me, when I face challenges, I think I can do it in my own strength.
Mimi ninapokutana na changamoto huwa mara nyingi nafikiriaga kwa nguvu zangu naweza nikalifanya hili nikalitatua.
Sometimes I think, I know what to do.
Saa nyingine nafikiriaga najua nini cha kufanya.
And this is pride.
Na hiyo ni kujivuna, majivuno.
This goes back to the very first sin.
Hii inatupeleka sisi katika dhambi ya kwanza.
Adam and Eve took the fruit and ate it because they wanted to know good and evil for themselves.
Adamu na Hawa waliweza kuchukua lile tunda wakalila ili wao wenyewe waweze kujua kizuri na kibaya.
They wanted to be in control and make decisions for themselves.
Walitaka wao waweze kusimamia kila kitu ili waweze kufanya maamuzi wao wenyewe.
I have another verse out of James I want to read.
Nataka tusome mstari mwingine katika kile kitabu cha Yakobo.
Chapter 1, verse 5.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
When we face challenges, we need to turn to God and seek wisdom from Him.
Tunapokutana na changamoto lazima tumgeukie Mungu ili atupe sisi hekima.
And when we do, the scripture says God will generously give us the wisdom we need.
Na tukifanya hivyo, Biblia inasema Mungu kwa huruma zake ataweza kutupa.
Amen.
Amen.
So back to my story about our Aslan shirts.
Kwa hiyo nirudi kwenye hadithi yangu kuhusiana na nguo zetu za Aslan.
So we had no more shirts left.
Kwa tulikuwa hatuna nguo nyingine ambazo zimebakia
And we had no more money to purchase more.
na hatukuwa na pesa yoyote ya kuweza kununua hizi nguo tena.
And we had no ideas on what to do.
Na tulikuwa hatuna wazo lolote wa nini cha kufanya.
And I walked away from that conversation feeling anxious and worried.
Na nikatoka katika mazingira yale au maongezi hayo nilikuwa natamani kufanya hiki kitu, lakini nina mawazo mengi sana.
But in the car on the way home, the Lord reminded me about this story about the disciples.
Lakini nikiwa kwenye gari yangu wakati naelekea nyumbani, Mungu akanikumbusha hii hadithi ambayo inawahusisha hao wanafunzi.
And so I prayed a short prayer to the Lord.
Kwa nikaomba ombi fupi kumwomba Mungu.
I said, God, I bring this situation to you.
Na nikamwambia Mungu, naleta hii changamoto kwako.
I put it in your hands.
Naiweka mikononi mwako.
Would you somehow provide?
Naomba kwa namna yoyote ile utusaidie.
I don't see how this can happen,
Na sioni kwa namna gani hili jambo linaweza likatokea.
but I trust in you, whatever the outcome. Lakini
Lakini nakuamini wewe lolote lile ambalo utaweza kufanya.
Amen.
Amen.
And as soon as I said the word amen,
Na tu pale nilipomaliza tu na kusema amina,
my anxiety went away,
yani ile uchovu au kutamania kitu ambacho hakiwezekaniki ikaondoka,
and the peace of God came upon me.
na amani ya Mungu ikaweza kuingia ndani yangu mimi.
When we bring our challenges to Jesus,
Tunapoleta changamoto zetu kwa Yesu,
He reminds us of His promises.
anatukumbusha sisi ahadi zake, anatupa yeye maono yake, anatupa kuona kwake,
He gives us His vision. He gives us His perspective. And His peace and His presence will come upon us.
na amani yake na uwepo wake vitaweza kuja ndani yetu.
Amen.
Amen.
So turning back to our story about the disciples.
Na tunaporudi katika hadithi yetu hii ambayo inahusu wanafunzi, katika kile sura ya Marko sura ya 6,
In Mark chapter 6, and I want to read 35 to 38.
katika Marko sura ya 6 35 na 38, 35 na 38. Hata zilizopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili.
The disciple situation continues to get worse and worse.
Changamoto ya wanafunzi ikaendelea kuwa mbaya na mbaya zaidi.
They are tired and hungry.
Walikuwa wamechoka na wana njaa,
The crowd around them has nothing to eat.
na umati ule unaozunguka hauna chochote cha kuweza kula.
And now Jesus is asking them to feed the crowd.
Na sasa Yesu anawauliza wao ili waweze kuwalisha wale umati.
It's an impossible task.
Yaani ni jambo ambalo haliwezekaniki kabisa.
And you can hear the frustration in the disciples' words.
Na unaweza ukahisi ile changamoto waliokuwa nayo katika maneno ya wanafunzi hawa.
They said that would take them more than half a year's wages.
Wakiwa wakilalamika, hii inaweza kuchukua mishahara ya nusu mwaka.
I think in this moment, the disciples realized they were dependent on Jesus.
Na nafikiria wanafunzi wakati huu wakakumbuka kwamba tegemeo lao ni Yesu tu pekee.
They could not solve it in their own strength.
Hawakuweza kutatua hili kwa nguvu zao zozote zile.
They could not solve it with their own plans.
Hawakuweza kulitatua kupitia mipango yao wenyewe.
Their only solution was to turn to Jesus for help.
Yaani suluhisho pekee ilikuwa ni wao kumgeukia Yesu kwa ajili ya msaada wake.
So then Jesus does something strange.
Sasa tunaona Yesu anafanya kitu cha ajabu.
He asks the disciples how many loaves of bread they have.
Anawauliza wanafunzi, je, mna mikate mingapi?
The disciples know they don't have enough food to feed the crowd.
Na ukiangalia hapa ni kwamba wanafunzi walikuwa wakijua kwamba hawana chakula cha kutosha kuweza kuwalisha hawa watu.
Jesus knows they don't have enough food to feed the crowd.
Na Yesu anajua kwamba hawa watu, wanafunzi wangu hawana chakula cha kutosha kuweza kuwalisha watu wote.
So why does Jesus ask the disciples to gather the bread they have?
Ni kwa nini Yesu anawaambia wanafunzi kuweza kukusanya ile mikate walionayo?
Why do you think he does that?
Na je, ni kwa nini unafikiria, kwa nini anawaambia wakusanye hiyo mikate wakati anajua haitoshi?
Jesus could have solved the problem immediately.
Yesu angeweza kutatua tatizo lile pale pale kwa dakika lile.
He could have provided manna from heaven.
Angeweza kuleta mana kutoka mbinguni.
He could have turned the rocks into food.
Angeweza kugeuza mawe ikawa chakula.
He could have created food from nothing.
Angeweza kutengeneza chakula kutoka pasipokuwa chakula.
But instead, he asked the disciples to bring him what they had.
Lakini akawaomba wanafunzi walete kile walichonacho.
Why did he do that?
Unafikiria ni kwa nini alifanya hivyo?
I think Jesus wanted to involve the disciples in what he was about to do.
Nafikiria Yesu alitaka kuwahusisha wanafunzi katika kile ambacho alitaka kufanya.
I think he wanted them to take a step of faith and surrender what they had to him.
Najua hapa alitamani wao waweze kuchukua hatua ya imani na kukabidhi kile walichokuwa nacho.
So this brings us to the second thing we can learn this morning from this story.
Hii inatuleta kwenye kitu cha pili ambacho tunajifunza asubuhi ya leo katika hadithi hii.
When we face a challenge that seems impossible,
Tunapokutana na changamoto yoyote ambayo inaonekanika haiwezekaniki,
we need to surrender what we have to Jesus.
lazima tumkabidhi Bwana Yesu chochote kile ambacho tulichonacho.
Many of you know my friend Roger.
Wengi wenu mnamjua rafiki yangu anaitwa Roger.
He's the founder of Aslan, our English center.
Yaani yeye ni mwanzilishi wa Aslan ambao ni chuo hicho.
He attended here, ZICC, for many years.
Alikuwa mshirika hapa ZICC kwa miaka mingi.
Roger's a great man, and I've learned many things from him.
Yaani ni mtu mzuri na nimejifunza vitu vingi kutoka kwake.
And about a year ago, Roger told me he was planning to move back to the United States.
Na kama mwaka hivi uliopita, Roger akaniambia mimi kwamba alikuwa na mpango wa kuweza kurudi kule Marekani.
And he told me that I would now be in charge of Aslan.
Na akaniambia wewe ndio utakwenda kusimamia chuo cha Aslan.
I was shocked.
Yaani mimi nilishangaa
I was a little scared.
na nilikuwa naogopa.
And the enemy began to speak lies into my mind.
Na shetani akaanza kusema na mimi uongo kupitia kichwa changu.
The enemy said things like, you can't lead.
Shetani akaanza kuniambia huwezi ukaongoza.
Your business will fail.
Biashara yako itakwenda kufeli.
You are not smart enough.
Yaani wewe sio mbunifu zaidi au sio mjanja vizuri zaidi.
You don't have enough experience.
Yaani huna uzoefu wa kutosha.
But every time those lies came into my head,
Kila wakati ambapo uongo ulikuja kichwani mwangu,
the Lord would bring this story about the disciples to my mind.
Mungu alikuwa akileta hadithi hii ya wanafunzi katika mawazo yangu.
And the Lord would remind me,
Na Mungu alikuwa akinikumbusha.
Jason, you are not the perfect leader.
Mungu alikuwa akinikumbusha kwamba Jason, wewe sio kiongozi bora.
You don't have a business degree.
Yaani wewe huna cheti cha biashara.
You don't have a lot of experience.
Hauna uzoefu wowote.
But if you surrender what you have to me,
Lakini ukikabidhi kila kitu ulichonacho kwangu mimi,
if you give me your 5 loaves and 2 fish,
kama wewe utanipa hiyo mikate mitano na samaki wawili,
I can multiply it for my kingdom.
yaani mimi nitaviongeza kupitia ufalme wangu.
Amen.
Amen.
I believe many of you have heard similar lies from the enemy.
Na inawezekana nyie wengi pia mmeweza kusikia uongo huu kutoka kwa shetani.
Things like, you will never succeed.
Vitu kama we hautafanikiwa, kwamba wewe sio kiongozi bora, kama wewe sio mjanja vya kutosha,
You are not a good leader. You are not smart enough. You don't have enough education.
yaani wewe huna elimu ya kutosha,
Your marriage will never last.
yaani ndoa yako haitadumu vya kutosha, biashara yako itaferi.
Your business will fail. My encouragement to all of us this morning
Yaani kukutia moyo kwangu wewe asubuhi ya leo,
is that God is not looking for perfect people.
Mungu haangalii watu ambao wote wametimia au wako kamili.
He is looking for hearts that are surrendered to him.
Anaangalia mioyo ambayo imejikabidhi kikamilifu kwake.
God does not expect us to be perfect.
Mungu hatarajii sisi kwamba tutakuwa kamili katika kila eneo.
He doesn't expect us to know everything.
Hategemei sisi kwamba tutajua kila kitu.
He doesn't expect us to have all the opportunities in life.
Hategemei sisi kwamba tutakuwa na kila fursa katika maisha yetu.
By the world's standards, we are not enough.
Yaani kwa viwango vya ulimwengu huu sisi hatuwezi kufikia popote.
But if we surrender what we have to him,
Lakini pale ambapo tunajikabidhi kwa kile chochote tulichonacho kwake, anaweza kufanya vitu visivyowezekanika vikawezekanika.
he can do the impossible. He can take the little that we have
Anaweza kufanya vile vichache, anaweza kuchukua vichache tulivyo navyo, anaweza kaviongeza zaidi.
and he can multiply it. And he can use it for his glory and his purposes.
Anaweza kavitumia kwa ajili ya utukufu wake.
Amen.
Amen.
So let's continue in the story and see what Jesus does.
Naomba tuendelee na hii hadithi, tuangalie ni kitu gani ambacho Bwana Yesu anakwenda kukifanya.
So let's read verse 38
Naomba tusome ule mstari wa 38.
until 44.
38 hadi 44. Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba. Wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. 44. Na walio ila ile mikate wapate 5,000 wanaume. Yesu atembea juu ya maji.
So the disciples were facing an impossible situation,
Kwa hiyo hao wanafunzi walikuwa na changamoto ambayo ni changamoto isiyowezekanika,
and they decided to turn to Jesus in their challenge.
na wakaamua kuweza kumgeukia Yesu katika changamoto yao.
And instead of solving the problem immediately,
Badala ya kutatua changamoto hiyo pale pale,
Jesus asked them to bring to him what they had.
Yesu anawaambia wao waweze kumletea yeye walicho nacho.
And so they collected 5 loaves and 2 fish, and they gave them to Jesus.
Kwa hiyo wakakusanya mikate mitano na samaki wawili wakampa Bwana Yesu.
Jesus, the disciples, the crowd, they all knew this was not enough food.
Yesu na wanafunzi wote walijua kwamba hiki chakula ni chakula kisichotosha.
It was obvious. People were probably laughing at them.
Yaani hii ilikuwa inaonekanika tu. Yaani hata watu ambao walikuwepo pale wangejua, wangekuwa wanawacheka.
Everyone knew they did not have enough.
Kwa hiyo hata kila mtu alijua kwamba walikuwa hawana chochote cha kutosha.
But the disciples obeyed Jesus.
Lakini wanafunzi wakaweza kumtii Bwana Yesu.
They surrendered what they had to him.
Wakamkabidhi kila kitu walichokuwa nacho.
And they trusted that he knew what he was doing.
Na wakamwamini kwamba alijua kile ambacho anakwenda kukifanya.
I have a question for you this morning.
Niko na swali kwa ajili yako asubuhi ya leo.
Have you ever wondered if God knows what he's doing?
Je, umeweza kufikiria kwamba Mungu anajua kile anachokifanya?
Have you ever faced a challenge and wondered, can God even help me?
Umewahi kushangaa kwamba je, yawezekana Mungu inawezekana akanisaidia hapa?
We don't like to say it,
Hatutamaniki sana kulisema hilo jambo,
but I think we've all been in those situations before.
lakini najua sisi wengi tumekuwepo katika mazingira hayo ya kumuuliza Mungu kama anaweza.
We've all experienced situations where there seems to be no solution,
Tumewahi kupitia katika mazingira ambayo yanaonekanika hamna suluhisho yoyote,
and we wonder, how can God even help me?
na tunafikiria, je, Mungu atanisaidiaje hapa?
The disciples were in this exact situation,
Wanafunzi walikuwa katika mazingira haya haya,
and they chose to surrender what they had to Jesus and trust him with the results.
na wakachagua kuweza kumkabidhi Bwana Yesu chochote kile walichonacho na kuweza kumtegemea yeye kwa ajili ya matokeo.
The disciples did not know the outcome. They did not know what would happen.
Wanafunzi hawakujua matokeo, hawakujua nini kitaweza kutokea,
They didn't know what Jesus would do with the 5 loaves and 2 fish.
na hawakujua nini ambacho Bwana Yesu angefanya kupitia ile mikate mitano na samaki wawili.
But they chose to trust him.
Lakini walichagua kitu kimoja, kumwamini yeye.
So the third thing we can learn this morning from this story
Kwa kitu cha tatu ambacho tunaweza kukiona katika hadithi hii leo
is that when we face a challenge that seems impossible,
ni kwamba kila wakati tunapokutana na changamoto ambayo inaonekanika haiwezekaniki,
we need to trust God with the answer.
lazima tumtegemee Mungu kwa ajili ya majibu.
When we're faced with a challenge, sometimes God does a miracle,
Tunapokutana na changamoto, saa nyingine Mungu anatenda muujiza,
but sometimes he doesn't.
lakini saa nyingine hatendi muujiza.
Sometimes he speaks very clearly,
Saa nyingine anatamka au anasema vitu kwa umakini kabisa,
and other times it seems like he's silent.
na kuna wakati mwingine ambapo anaonekanika kama kanyamaza kabisa.
Sometimes he makes things clear or brings clarity.
Saa nyingine anaongea vitu ambavyo vinaonekanika kwa umakini kabisa ukaviona,
And other times he gives us an answer we don't expect.
na saa nyingine anatupa majibu mengine ambayo sisi wenyewe hatutarajii.
Sometimes we see him at work,
Saa nyingine tunamuona kazini,
and sometimes we don't.
saa nyingine hatumuoni.
We don't always know how God will respond.
Sio kila wakati tunajua namna gani vipi Mungu ataweza kujibu.
But what we do know is that we can trust him.
Lakini kitu kimoja ambacho tunajua ni kwamba sisi tunaweza tukamtegemea yeye na kumwamini yeye.
We can trust that he is at work,
Tunaweza tukamtegemea yeye kwamba yuko kazini.
and we can trust that his plans are good.
Na tunaweza tukajua kwamba mipango yake iko thabiti.
I want to read in Matthew chapter 7,
Nataka nisome katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 7.
verse 9 through 11.
Mathayo 7 mstari wa 9 hadi 11. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Amri kuu.
God is a good, good father.
Mungu ni baba mzuri mzuri au bora zaidi.
And when we cry out to him in our need,
Na tunapomwita yeye katika mahitaji yetu,
when we surrender what we have to him,
tunapokabidhi kila kitu ambacho tunacho kwake,
we can trust that he hears us,
tunaamini kwamba yeye anatusikia,
and we can trust that he is at work for our good.
na tunaweza tukaamini kwamba yuko kazini kwa ajili ya kutenda mema katika maisha yetu.
My son Leo loves candy.
Na mtoto wangu Leo anapenda sana pipi.
He asks for candy every day.
Anaomba pipi kila siku.
If you have children, maybe you understand.
Kama uko na watoto na wewe utaweza kuelewa hilo.
As parents, we want what's best for Leo.
Sisi kama wazazi tunataka kitu ambacho ni bora kwa ajili ya mtoto wetu Leo.
We desire him to be healthy.
Na tunatamani kwamba awe na afya njema.
We want to teach him to make good decisions.
Tunamfundisha yeye kuweza kufanya maamuzi sahihi.
And so sometimes we say yes, and sometimes we say no.
Kwa hiyo nyakati nyingine tunasema ndio na nyakati nyingine tunasema hapana.
And every time we say no, Leo cries and complains.
Na kila wakati tunaposema hapana, Leo analia sana na analalamika.
He doesn't understand that sometimes we say no because we want what's best for him.
Na yeye haelewi kwamba saa nyingine tunasema hapana ni kwa sababu saa nyingine tunasema hapana kwa sababu tunahitaji kitu bora kwa ajili yake.
The same is true with God.
Na hiyo ni sawa na Mungu.
Sometimes when we face challenges and we cry out to God for help,
Saa nyingine tunapokutana na pambana na changamoto na tukimuita Mungu, tukimulilia Mungu,
he gives us an answer we do not expect,
anatupa majibu ambayo sisi wenyewe hatutarajii.
or maybe an answer that we do not want.
Na saa nyingine ni majibu ambayo sisi wenyewe hatuyataki.
Or sometimes he doesn't answer at all.
Saa nyingine hajibu kabisa.
In those moments, we have a choice to make.
Katika nyakati hizo tuko na uchaguzi wa kuweza kufanya.
Do we start to doubt God?
Je, tunaanza kumfikiria Mungu hawezi anaweza?
Do we turn away from God and start doing things in our own strength?
Je, tunamgeuka kinyume na Mungu na kuweza kufanya mambo yetu sisi wenyewe?
Do we start to complain like my son Leo?
Je, tunaanzaga kulalamika kama mtoto wangu Leo?
Or
Au
do we trust that God knows what's best for us?
je, tunaamini kwamba Mungu anajua ni kipi bora kwa ajili yetu?
Do we trust that he is a good, good father?
Je, tunaamini kwamba yeye ni Mungu bora bora zaidi?
And do we trust that he knows what he's doing?
Je, tunaamini kwamba yeye anajua kile anachokifanya?
So returning to our story about the disciples,
Kwa tunarudi katika hadithi yetu ya wanafunzi.
The disciples had a problem, and they were facing a situation that was impossible.
Wanafunzi hao walikuwa na changamoto na walikuwa katika mazingira ambayo yanaonekanika haiwezekaniki.
The people were hungry, and they didn't have enough food to give them.
Watu walikuwa na njaa na hawakuwa na chakula cha kutosha cha kuweza kuwapa.
So they turned to Jesus for help, and Jesus asked them to bring what they had.
Na wamgeukia Yesu kwa ajili ya msaada, na Bwana Yesu anawaambia, hebu leteni kile mlicho nacho.
And even though what they had was definitely not enough,
Hata kama kile walichokuwa nacho kilikuwa kwa uhakika kabisa hakitoshi,
the disciples decided to trust Jesus.
lakini wanafunzi wakachagua kuweza kumwamini Bwana Yesu.
So let's read again what happened next.
Naomba tusome tena kile ambacho kilitokea hapo baadaye
So Mark chapter 6,
katika ile ile Marko
41 through 44.
6:41 hadi 44. Biblia inasema akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie. Na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba. Wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. 45. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Yesu.
Oh, good. So the fourth thing we can learn from this story
Kwa kitu cha nne ambacho tunaweza tukajifunza katika hadithi hii,
is that when we face a challenge that seems impossible,
kwamba tunapokutana na changamoto ambayo inaonekanika kwetu haiwezekaniki,
we need to believe that God can do miracles.
lazima tuamini kwamba Mungu anaweza kufanya miujiza.
Jesus took the little bit that the disciples had,
Yesu alichukua vile vichache ambao wanafunzi walivyokuwa navyo
and he did an extraordinary miracle.
na akafanya muujiza usiokuwa wa kawaida.
He took what the disciples surrendered to him,
Alichukua vile ambao wanafunzi walimpa yeye,
a small amount of food,
chakula kichache,
and he met the needs of the crowd,
na akakutana na mahitaji ya umati ule wote kupitia hivi vichache,
and he provided more than enough.
na akatoa zaidi ya vile ambavyo alihitaji.
Our God is a miracle-working God.
Mungu wetu ni Mungu mwenye miujiza.
He is the waymaker.
Yeye ni Mungu atengenezaje njia pasipo na njia.
He is the miracle worker.
Yeye ni Mungu mtenda miujiza.
He's the God who can take what little we have to offer,
Yeye ni Mungu ambaye anaweza akachukua kile kichache tulicho nacho
and he can multiply it for his kingdom.
na aweza kuliongeza kwa ajili ya ufalme wake.
Amen?
Amen.
So all four Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John,
Na hata injili zote hizi, Marko, Luka na Yohana,
all four mention that there were 12 basketfuls of food left over.
na injili hizi zote zinasema kwamba vilikuwa bakuli au bakuli 12 ambavyo vilibakia.
So why do all four Gospels mention this detail?
Na kwa nini injili hizi zote nne zinataja hivi kwa umakini zaidi na kwa uwazi?
Why do they all mention this information?
Na kwa nini kwamba hizi zote injili zinataja hii kwa uwazi?
I believe there were 12 basketfuls of food left over
Naamini kwamba kulikuwa vikapu 12 ambavyo vilikuwa vimejazwa na chakula kilichobakia,
because Jesus wanted us to know that he's a God of abundance.
kwamba Mungu Yesu alitaka sisi tujue kwamba ni Mungu wa utoshelevu, zaidi ya utoshelevu.
Not only can he meet our needs,
Sio kwamba yeye anaweza kukutana na mahitaji yetu,
but he's able to give us abundantly more than we could ask or imagine.
yani anaweza akatupa sisi zaidi ya kile ambacho tunaweza kuomba na kufikiria.
The God we serve is so good.
Yeye ambaye jina lake ni bora zaidi,
He has resources and power and wisdom and goodness with no limit.
ana vyanzo, ana nguvu, ana upendo na kila kitu kuliko zaidi ya mipaka ya chochote kile.
No matter what challenges we face in life,
Haijalishi changamoto gani ambayo tunakutana nayo katika maisha haya,
we can rest in the truth that God is good
tunaweza tukapumzika katika kweli kwamba Mungu huyu ni mwema,
and that he is able to meet our needs abundantly.
kwamba yeye anaweza akakutana na mahitaji yetu zaidi ya vile tunavyofikiria.
Amen?
Amen.
So back to my story about the Aslan shirts.
Tukirudi katika hadithi yangu ile ya nguo hizi za Aslan,
I knew we did not have enough money to purchase more.
Na nilijua kwamba hatuna pesa ya kutosha kuweza kununua.
And on my way home in the car, I prayed to God and asked for help.
Na pale nikiwa njiani nikaelekea nyumbani nikamwomba Mungu kuomba msaada.
And I made a decision in that moment
Na nikafanya maamuzi kwa wakati ule.
that I would trust God with no matter the outcome.
Na nitamwamini Mungu haijalishi matokeo yake yatakuwaje.
And I felt his peace on me,
Na nikahisi amani yake ikitua juu yangu,
even though I didn't know what would happen.
hata kama sikujua nini ambacho kimetokea.
And when I arrived home, I got a message on my phone.
Na nilipofika nyumbani nikakutana na ujumbe kwenye simu yangu.
It was from a friend in the U.S. that I hadn't talked to in 3 years.
Ilikuwa ni kutoka kwa rafiki yangu kule Marekani ambaye sijaongea naye kwa miaka 3.
And he said that he was praying for our team that day.
Na akasema kwamba alikuwa anaombea na timu yetu ambayo tuko nao hapa siku ile.
And he said he felt the Lord ask him a question.
Na akahisi Mungu akimuuliza swali.
The Lord asked him if he would be willing to pay the cost and the shipping for new shirts for our team.
Mungu akamuuliza kama yeye atakuwa tayari kuweza kulipa gharama na usafirishaji wa hizo nguo kwa ajili ya kundi lote zima. Mpigie Bwana Yesu makofi hapa.
Amen. I could not believe what he was saying.
Sikuweza kuamini kile ambacho alikuwa ananiambia.
Not only did the Lord provide,
Sio tu kwamba Mungu aliweza kuleta suluhisho,
he provided abundantly,
yani aliweza kuleta suluhisho zaidi ya vile ambavyo tulitarajia,
more than I could even ask for or imagine.
zaidi ya vile ambavyo niliweza kuomba au kuweza kufikiria.
Can I ask you another question this morning?
Naomba nikuulize swali lingine asubuhi ya leo.
What is the biggest challenge that you are facing right now?
Je, ni changamoto gani kubwa ambayo wewe unakabiliana nayo leo hii?
What are you worried about?
Je, ni kitu gani ambacho kinakupa wewe wasiwasi sana?
What keeps you awake at night?
Kitu kile ambacho kinakufanya wewe hata ukose usingizi.
Maybe your job,
Yawezekana ni kazi yako, yawezekana ni ndoa yako, yawezekana ni familia yako,
or your marriage, or your family, or even your ministry.
yawezekana ni huduma yako pia.
Just as the disciples did, I want to encourage you this morning to turn to Jesus,
Kama vile wanafunzi walivyofanya, nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, mgeukie Yesu.
to bring your burden and worries to him.
Ulete mizigo yako na mawazo yako yote ambayo yamekutesa, yalete kwa Yesu.
And you can trust that God sees you,
Na unaweza kaamini kwamba Mungu anakuona na kwamba yeye anakusikia
that he hears you, that he knows what's best for you,
na anajua kilicho bora kwa ajili yako
and that he is at work in your life.
na kwamba yeye yuko kazini katika maisha yako.
In Philippians chapter 4,
Katika kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4,
verse 6 and 7,
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na ule wa 7, Biblia inasema msijisumbukie kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mstari wa 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
whatever challenges we face, we can give it to the Lord.
Changamoto yoyote ambayo tunakabiliana nayo tunaweza tukamwachia Bwana Yesu.
And the Lord promises that his peace and presence will rest upon us.
Na Bwana Yesu anatuahidi kwamba amani yake na uwepo wake utaweza kutua ndani yako.
We can rest and trust that Jesus knows what's best for us.
Tunaweza tukapumzika na kulala tukiamini kwamba Mungu anajua nini kilicho bora kwa ajili yetu.
So this morning, I want to take some time to pray together.
Asubuhi ya leo nataka tuchukue dakika chache ili tuombe kwa pamoja.
So would you mind standing together with me?
Naomba simama mahali ulipo. Praise team.